Ndugu mpenzi mtazamaji wa Hot News TZ na mdau wetu wa karibu sana wa Hot News TZ, ningependa kutoa salamu kwa wote wale ambao wamesha subscribe kisha wamelike, vile vile wamesha comment habari zetu mbalimbali ambazo tumepata kutupia huko YouTube. Na pia ningependa kukumbusha kama bado hujafanya hivyo, hebu jaribu kubonyeza kikengele hicho hapo juu kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata update zetu mbalimbali. Yes. Mimi naitwa Joe wa Hot News TZ, twende na mimi ili nikupe mambo mbalimbali ambayo yafahamu zaidi kiundani au mambo ambayo hujapata kuyajua sana kuhusu dunia, dunia inaenda vipi. Hii tupo katika kipindi cha sayansi na teknolojia, tumeona mambo mbalimbali yameshabadilika duniani. Umeona, tumeona vitu mbalimbali vimepata kuchange. Umeona, mitandao ya kijamii imeongezeka, kuna Instagram, kuna Twitter, kuna Facebook, kuna WhatsApp na vitu kama hizi hapo. Lakini kama bado hujasubscribe, hebu subscribe kwanza ili uwe wa kwanza pia kupata habari zetu. Umeona? Leo ningependa kukusogezea habari hapa mbalimbali, lakini kabla ya yote ningependa kutoa pole kwa familia ya aliyokuwa mkurugenzi wa IPP Media Group Bwana Reginald Mengi kwa kuondokewa na mpendo wao. Pia katika jamii tunaona Reginald Mengi alikuwa ni mtu muhimu sana katika jamii, amesaidia watu mbalimbali, amesaidia vikongwe, amesaidia wamama ambao hawajiwezi, pia amesaidia watoto yatima. Yaani Reginald Mengi kiufupi alikuwa na mchango mkubwa sana katika jamii. Lakini zikiwa zimepita siku chache tu kabla ya Reginald Mengi kuagwa pale katika viwanja vya Karimjee na viongozi mbalimbali katika serikali, pia akiwemo kiongozi mkubwa wa serikali ambao ni Rais Magufuli, pia naye alihusika katika hayo, katika kumwaga, pia kutoa heshima zake za mwisho za kuona mwili wa marehemu Bwana Reginald Mengi. Sio huyo tu, bali walikuwepo watu mbalimbali, walikuwepo wasanii kama Ben Pol, Nandy Official, walikuwepo ni wasanii wengi ambacho nimepanga leo nikuletee. Wote tunamfahamu msanii Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni msanii ambaye anaunda kundi la WCB, ni msanii ambaye ana jina kubwa, tunaweza tukusema ni msanii ambaye ametangazia mziki wetu Tanzania, amefanya mziki wa Bongo Flava ukasikilizwa hata mbele. Poa, tukiachana na hayo, tunajua kwamba Diamond Platnumz hapa katikati ilitokea vuguvugu kwamba ameenda, yani kuna mgogoro umejitokeza kati yake na mzazi mwenzake ambaye wote tunamfahamu, anatambulika kwa jina la The Boss Lady. Hiyo tuma imetokea baada ya Diamond Platnumz kuhusishwa katika tuma za kwamba yeye amefika katika redio na kuanza kuzungumzia maisha yake binafsi. Hii imetokea baada ya msanii Diamond Platnumz kuweka mahusiano yake bayana au kuweka maisha yake ya zamani aliyowahi kuishi na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady. Hii imetokea baada ya yeye kwenda katika vyombo vya habari, vya Wasafi TV na Wasafi Radio pamoja na kuhojiwa na hao mapresenter, kisha yeye akaanza kumwaga mambo hadharani, mambo ambayo yamezua tafrani kubwa katika jamii, pia yamepelekea watu wengi sana kuguswa na hilo jambo. Pia ni comment nyingi zimetolewa na watu mbalimbali katika jamii. Diamond Platnumz alitoa tuhuma kwamba huyo mzazi mwenzake Zari the Boss Lady alishawahi kutoka kimahusiano na mkongwe wa mziki wa hapa Afrika, tunamtambua wote, anatokea katika kundi la P Square, anajulikana kama Peter au Mr P. Hiyo tuhuma zilipelekea Diamond kumlalamikia sana mzazi mwenzake, na kisha Diamond kutoa kwamba mawazo kwamba yeye katika familia ile anawajali tu watoto wake, kiasi kwamba Zari the Boss Lady inafikia muda hadi anaamua kukataa kuwapa mawasiliano watoto wake na huyo mzazi mwenzake wa zamani, na Diamond Platnumz kudai kwamba yeye anamjali tu mtoto wake ambao alizaa na Hamisa Mobetto. Wote tunamfahamu Hamisa Mobetto amewahi kuzaa mtoto na Diamond. Pia ni mwanadada ambaye pia ana skendo nyingi hapa Bongo, pia ana make headlines kwa wingi, yani ni mtu ambaye kiufupi hakauki mitandaoni. Sasa tukiachana na hilo, wote tunatambua kwamba msanii Diamond Platnumz yupo katika ziara yake huko Oman. Diamond Platnumz alikuwa ana concert ambayo inatambulika kama Wasafi Festival. Wasafi Festival ni festival ambayo imemake pia headline sana kwa wingi. Ni festival ambayo imeleta ushindani mkubwa hapa Tanzania. Kwa wote tunajua kwamba hapa Bongo ilikuwa festival kubwa, ilikuwa ni Fiesta Festival ndio ambayo ilikuwa iko peke yake, hakuna festival nyingine ambayo inaweza ikaleta ushindani kwa Fiesta. Lakini siku kadhaa zilizopita Diamond Platnumz aliamua kuanzisha pia hii festival yake ambayo inatambulika kwa jina la Wasafi. Aliamua kuwashirikisha wasanii ambao walikuwa hawajaitwa kwenye Fiesta, wasanii mbalimbali. Tumemwona kama Young Killer, tumemwona Dudu Baya na wasanii wengi wao walihusishwa huko. Sasa Diamond Platnumz akiwa zake huko Oman, kuna taarifa zimejitokeza kwamba Diamond Platnumz ameshindwa kulipia kodi nyumba yake, hivyo hiyo nyumba yake ipo katika mchakato wa kupigwa.
Hiyo imepelekea baada ya yeye mwenyewe kudai kwamba hiyo nyumba ni ya kwake, lakini sasa vipi wanampangia mamlaka ya kwanza kulipalipa kodi, kwamba yeye wamwache na maisha yake, kama kodi atalipa kivyake na hizo kodi zinamhusu yeye. Hayo ni maneno aliyotoa msanii Diamond Platnumz. Lakini pia ni wengi wamejaji kuhusu hiyo ishu ya kodi. Watu wengi wanajiuliza, je, hiyo kodi inatoka serikalini au ni kwamba hiyo nyumba Diamond Platnumz alipanga? La hasha, mimi naomba nikupe ukweli, hiyo nyumba ni ya msanii Diamond Platnumz aliyojenga yeye mwenyewe. Lakini hii kodi kama wote tunavyofahamu, serikali yetu ina kitengo cha ukusanyaji mapato TRA, ambacho hicho kitengo kinahusu mapato yoyote yale ambayo yataingia serikalini. Sasa hizo kodi ndizo ambazo huwa kila nyumba mnayofahamu, kila Mtanzania inabidi alipie kodi nyumba yake aliyojenga yeye mwenyewe, na hiyo kodi zimetofautiana kutokana na hadhi ya nyumba yenyewe iliyopo. Sasa Diamond Platnumz inaelezwa kwamba anadaiwa shilingi bilioni 2. Hiyo ni kodi tu ambayo hajapata kuilipa kwa siku chache ambazo ameishi katika hiyo nyumba. Ndio maana imepelekea yeye mwenyewe serikali kutaka kupiga mnada hiyo nyumba. Licha hayo, kama tunavyojua Diamond Platnumz pia ana nyumba South Africa ambayo alipata kuwanunulia watoto wake. Sasa je, hatujui kwa sasa hivi, je, Diamond Platnumz hiyo nyumba ikiuzwa ataenda kuishi wapi, au atampeleka wapi mke wake, au atampeleka wapi mchumba wake Natasha? Sote hayo ni maswali ya kujiuliza, na waachia nyinyi hayo maswali mjiulize pia, kisha mnidropie comment hapo chini. Lakini tukiachana na hilo, kama tunavyojua msanii Diamond Platnumz, lakini pia ukiachana na hayo, msanii Diamond Platnumz pia zimejitokeza tuhuma mbalimbali kwamba watu wengi wanalalamika, au mafansi zake, mashabiki wake wanalalamika, kwa nini sasa hivi hawamuoni akiwa na Shemela? Tunamjua Shemela wetu yule anaitwa Natasha, ni mrembo sana, kifupi ni mrembo, ni mzuri. Sasa watu wengi wamejaji kwamba mbona sasa hivi haonekani, lakini wengi wao wamedai kuwa labda anaweza kawa amepata ujauzito, ndio maana anachukua muda mwingi kutulia nyumbani yeye kama yeye, kutuliza fikra zake. Sote hatujui hilo, tutapata ukweli hivi karibuni. Tukiachana hayo, pia Diamond Platnumz kama unavyojua ana ngoma yake mpya ambayo sasa hajapata kuitolea video. Ngoma yake ni kali, lakini wengi wamedrop comment zao, wengi wametoa comment hiyo ngoma bana ni mbovu. Lakini hiyo ngoma mimi ningependa kuielezea kifupi Diamond alivyotolea mchakato huo. Diamond amesema hiyo ngoma yeye amefanya kama tu kuwapa mashabiki, amefanya kama kuwapa zawadi mashabiki wake ambao wanamfuatilia